Anafika anasema hai.
What?
Mulisikia nyenga. Ukifika Ukambani nyenga.
Na William Samoei Ruto ndiye pastor.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Raila Amolo Odinga ndio bishop. Sasa hii kanisa ni hatari.
Hii Kenya ni Kenya gani?
Sasa ni Bishop William Samoei Ruto. Ukiita Ruto lazima uweke bishop.
Allah. Allah.
Nimesema ukiita Ruto lazima uweke bishop.
Bana Willy, bado unatesa tu mitandaoni, yani sijui rada ni gani.
Iko fitina mingi.
Yaani kanisa tu ya State House ndio imechemusha watu hivi ama kuna mambo ingine ndani ni vile mimi sijui?
Shetani ashindwe.
But mi na suspect kanisa sio shida. Hiyo budget ndio imeshtua watu sana.
Shetani ashindwe mfululizo.
Hiyo sio matamshi poa, imagine. Cause hata mimi najiuliza hiyo ni kanisa gani inahitaji 1.2 billion? Kwani malaika wataishi hapo? Na mi najua hapo State House hakuna watu wengi.
Exactly.
Ama unataka kuniambia familia ya president iko na watu karibu 200?
Oh my God.
Pale State House sio mimi peke yangu nakaa.
Uncle Sam, usitupime walai.
What?
Sisi tunajua hakuna mtu mwingine anaruhusiwa kukaa State House kando na wewe.
Niko na familia karibu 300.
Wewe unatuambia mambo gani hii? Ama ulihamisha watu wa ukoo wote ukawaweka State House?
Chai.
Ni swali tu nimeuliza cause watu 300 ni wengi sana, ama Uncle Sam anaongelea kina nani?
Wafanyikazi wa pale.
Allah.
Tuko na familia za maaskari wa pale.
Na sasa hiyo kanisa ikiisha, utaandika chaplain wa kuongoza ibada ama pia wewe utafanya hiyo kazi?
Tuko mpaka na chaplain.
Kwani mlikuwa mshajipanga zamani ama kuna mtu unajibu?
Nilisikia askofu mmoja akiuliza nani atakuwa bishop ya hiyo kanisa.
Wewe tuambie, kuna venye umeokolea beshte yako acheze hiyo namba before applications zikam.
Nilimkuta pale, si mimi kumwandika, nilimkuta pale akiwa chaplain.
So tuseme ni sisi tu hatujuangi hii maneno cause for the first time ndio nasikia ati kumbe State House kuna kuwa na kanisa.
Hata saa hizi nikiongea hapa, kanisa inaendelea kule State House.
Kumbe hata Pope anaweza shiriki hapo siku moja.
Alafu mnataka kanisa ya State House ibaki ya mabati?
Unataka nirudie hii maneno mara ngapi? Kanisa ni kanisa, sio lazima ikuwe ya mawe.
Tafadhali jameni.
Okay.
Wacheni porojo.
Yes.
Wacheni propaganda. Wacheni chuki.
Yaani kiongozi, wewe hauoni hizo 1.2 billion zikiwa a lot of money, mbona unatuacha kwa mataa walai?
Sasa niwaulize. Kanisa ya kutosha watu 300 inaweza kufika shilingi bilioni?
Inawezekana my friend, italingana unataka ijengwe na material gani na pia ikae aje.
Kama hii mjengo ya ghorofa 11 ni 300 million.
Allah.
Kanisa ya watu 300 inaweza kufikaje 1 billion sijui na ngapi?
Imagine msoto ndio inatufanya tulalamike. Kwanza tukiangalia venye life ni hard saa hii.
Mnachukia kanisa ya Mungu kwa sababu gani?
Sisi hatuna makosa, ni watu wa media ndio walituambia kuhusu hiyo kanisa ya billions.
Sijui hao watu wametoa wapi mabilioni.
Hata waliongezea kuna uwezekano hiyo budget itapita 1.2 billion, na mimi hapo kuna venye naweza waaminia kiasi.
Surely.
Hakuna cha surely hapo. Ile sketch tuliona ya hiyo nyumba inaonyesha tu lazima itakuwa expensive.
Yaani sijui hata mimi nashangaa watu wananiuliza nini.
But mimi kando na history yote sijapata sababu kuu yenye ilikufanya uamue kujenga nyumba State House na kanisa iko.
Ile mbao ilikuwa imewekwa imeoza, paa inatoka maji.
Ayayaya, unajua hiyo ni makosa sana. Hatukuwa tunajua mambo iko hivyo.
Iko makosa hapo?
Mimi siwezi jibu hiyo swali. Unajua maoni ni tofauti, itabidi wewe upambane na hali yako my friend.
Mungu anauliza,
Shut up everybody. Listen.
Nyinyi mnaishi kwa manyumba mazuri, hata imewekwa mbao mzuri, alafu nyumba ya Mungu imeharibika.
Hiyo nani alikuambia ama ulisoma kitabu gani? Pia sisi tu confirm wenyewe.
Hagai 1 mstari wa 4.
But Uncle Sam, sasa wewe ukisema hivyo na wale watu huombea chini ya mti na chini ya makaratasi watasema nini?
Hiyo swali nikiulizwa nikipatana na Mungu, mnataka nijibu namna gani?
Na kwanza ni nani amekuambia ati utapatana na yeye? Na hata ukipatana na yeye na kuwe kubaya, si wewe utasema Wakenya ndio walikataa kanisa mpya ijengwe hapo State House?
Nitapita hiyo mtihani kweli mbele ya Mungu?
Hiyo usiniulize.
Hata Biblia inasema kila mtu ataubeba mzigo wake yeye mwenyewe.
Nawaomba jameni, wacha nijengee Mungu kanisa hapo State House.
Sisi hatujakataa, ni kulalamika tu tulilalamika. We jenga, no problem.
Stupid. Get to know each other with
Anafika anasema hai.
What?
Mulisikia nyenga. Ukifika Ukambani nyenga.
Na William Samoei Ruto ndio pastor.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Raila Amolo Odinga ndio bishop. Sasa hii kanisa ni hatari.
Hii Kenya ni Kenya gani?
Sasa ni Bishop William Samoei Ruto. Ukiita Ruto lazima uweke bishop.
Allah. Allah.
Nimesema in Luo Nyanza William Samoei Ruto ako na kura 99 plus 1 niko nayo swa.
Hakuna.
Western wajielewi, wajui wapigie nani?
Okay.
Now your head correct.
Ukambani wajui wapigie nani? Kisii wako na kura 8. Hiyo bado hakuna sira watu hiyo siko hapa Mr. Speaker. Hiyo na hakuna na hatuna hiyo kuna hatuna na shida. Ruto win president 27 ni rahisi. Na kilose kama kawa tumesema 77 sijui 88. Ruto anaenda nyumbani asubuhi na mapema. Hata sisi tumeanza maandamano, huyo mtu wenye mmeweka anaenda nyumbani.
Kila mwanaume lazima aende round. What? Hakuna mwanaume aende round mbili. Si ndivyo wazee?
Yes.
Kibaki alikuja akaenda raundi. Uhuru akakuja akaenda raundi. Hata president wetu akaenda raundi.
Komanyoko.
Sio mwenye anaongea hata kumaliza raundi moja.
Ati unaenda maandamano ati Ruto aende one term. Hiyo ni ndoto. Na lazima rudie. Kama hao wengine.
Madness na you dey suffer from.
Hakuna president mwenye ameenda one term.
Exactly.
Hesabu ni ya maana. Hata ingawaje hesabu ni ngumu, lakini lazima tufanye hiyo hesabu. Ni miujiza gani hawa wangwana wako nayo?
Respect yourself. Okay.
Ama wanafikiri uganga inafanya kazi?
What type of nonsense is this?
Hata wazazi walevi hawataki watoto walevi.
This man.
Umenotice sio? Kwamba hata wazazi walevi hawataki kuzaa walevi. Ndio maana hata wanaume walevi hawaoi wamama walevi.
Exactly.
Hi guys, how are you? Hope you are doing good. This is Dawoh KE. Thank you very much for watching my videos. Thank you very much for supporting us. Thank you very much for sharing the link. I think mko fiti, mia pia mambo mko fiti. Jana kulikuwa na protest kidogo. I hope everyone is safe. Popote ulipo, kama ulikuwa na ka-injury kiasi, tunakutakia quick recovery, au sio? But on my side I'm okay. Thank you very much for those who have been talking to me, those who have been text me pale WhatsApp, pale comment section, nasema thank you very much. Tupatane kesho. But niko na request moja nimeicheki, wajamaa wanasema nilete video ya kina Nuru Okanga, Omosh Wanawa wakiongea pale Jacaranda. I think I'll check on that, then itakam, au sio? So sina much, mbogi yangu yote, everyone big up, salute sana kila mtu na kutambua, au sio? So kwa wale bado walikuwa wanaulizia my number, by the way, niliona proposal watu walisema I think volume yangu iko chini, so there are those who said that niwapatie namba yangu. I think they can contribute tupate microphone na ring light. So I think nitarudia namba kwa wale ambao bado hawaijui ni 0746788296, 0746788296. That is my number. Tupatane kesho. Thank you very much for your support. I wish you a nice week.